Déjà, merci beaucoup. Asante sana. On est content d'avoir gagné ce match de gala. C'était important de faire quand même quelque chose de mieux pour aujourd'hui. Voilà.
Promise yako, una promise nini wananchi? Ahadi yako, unawaambia nini wananchi? Swahili kidogo kutoka Kongo, najua Swahili wewe.
Sinapenda mambo ya promesse, hein? Sitapenda, mais tukuye tu ku terrain, tu travailler tout kidogo kidogo et après on verra.
Tumevu.
Ah, asante.
Okay, sawa. Maxi Zengeli nilimuuliza hapa, nimempongeza kwa kile ambacho amekifanya siku ya leo, lakini nikamwambia anaelezeaje ushindi wa leo. Anayo furaha sana, mchezo ulikuwa vizuri, lakini nimemuuliza pia kuhusu promise yake nini kwa wananchi kwa kile kizuri ambacho amekifanya siku ya leo. Ananiambia kwamba ana mambo ya kupromise, huwa hapendi kupromise, anachoamini ni kufanya vizuri ili timu iweze kufanya vizuri zaidi. Hataki pressure yeye wala kuwaahidi ahidi wananchi. Huyu ni Maxi Zengeli mpia, umeona vitu alivyovifanya. Hii ni Yanga TV, mimi naitwa Latan Abdulaziz. Metacha Boniface Mnata, mambo vipi?
Poa poa, kwema.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Hongera kwa performance nzuri siku ya leo.
Shukrani sana, shukrani sana.
Nihadithie mchezo ulikuwaje? Umecheza vipindi vyote viwili, baadaye ukampisha Djigui Diarra. Namna ambavyo mchezo umekwenda na unadhani kilikuwa kipimo kizuri kwa Young Africans kuelekea michuano ijayo?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu. Tumecheza mechi salama, tumemaliza salama, hamna mtu aliyeumia na mechi imeenda vizuri, tumemaliza kwa kuibuka na ushindi wa 1-0. Mechi ilikuwa nzuri, kipimo kilikuwa nzuri. Nadhani kila mtu kaona. Pia tunapenda kuwashukuru mashabiki wetu kwa kuja uwanjani, kuja kutusapoti kwenye hili swala letu la mwananchi. Hii imeenda, tayari ishaenda 1-0.
Hii imeenda. Sawa. Metacha, wewe unashuhudia kambini namna ambavyo mwalimu anawafundisha mpira. Mwalimu Gamondi ni mwalimu wa aina gani? Tumeona mpira unachezwa lakini mnashambulia na mnaweza kukaba wote. Nieleze wewe mwalimu wa aina gani?
Mwalimu yuko vizuri. Kwanza nampongeza mwalimu kwa sababu ni mwalimu mgeni kaja. Watu wameona timu inavyocheza mazoezini, tunafanya mazoezi kwa intensity kubwa, kwa kupush zaidi kwenda mbele. Naamini leo watu wameona tuna push, tuna push. Kuna sehemu mwalimu anasema inabidi mtulie, mmekimbia sana, inabidi mtulie mpige pasi. Ndio namna mpira ulivyoenda leo. Na kitu kilichofundishwa na mwalimu ni kuja kukizingatia na kuja kukifanya kwa asilimia kadhaa. Mwenyewe anazoziwa yeye, kama ni asilimia 100 basi kama ni asilimia kadhaa, lakini tutaendelea kupush zaidi na zaidi. Tutamsupport mwalimu. Mwalimu ni mzuri, mwalimu anapenda wachezaji, mwalimu anakaa na wachezaji, anaongea na wachezaji. Ni jambo kubwa ambalo namshukuru mwalimu. Anajua kuongea na wachezaji, anajua kukaa na kila mtu. Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu sisi. Nampongeza sana.
Metacha, pia nawe umebadilika sasa hivi, unaweza kuongea vizuri na media. Ni miongoni mwa vitu ambavyo mnajifunza pia sasa hivi.
Of course ukiwa Yanga ni timu kubwa, lazima vitu kama hivi ujifunze, uendelee kuimprove siku hadi siku unavyozidi kwenda. Naamini kila mchezaji ata improve kwenye kuongea na atajua kuongea inshallah.
Nitakie kila la heri.
Shukrani sana.